Baada ya Rich Mavoko kuweza kufanya interview na Clouds FM na kuweza kuzungumzia mambo mengi sana ikiwemo ukweli wa yeye kuweza kurudi WCB, na akasema kwamba hawezi kurudi, ni bora kubaki na shati lililochanika lakini sio tumbo wazi, na hiyo haikuwa big deal sana. Na baadaye aliweza kuulizwa kuhusiana na tetesi zilizokuwa zinadai kwamba alikwenda kumfanyia vurugu msanii mwenzie Lulu Diva nyumbani kwake. Badala yake aliweza kusema kwamba kiukweli sikwenda kufanya fujo nyumbani kwa Lulu Diva, ila tu alipitisha muda wa malipo, tulipatana muda fulani akapitiliza, ila fresh Lulu ameshanilipa. Na baada ya kuonekana kwamba ilikuwa ishu ni malipo, watu wengi sana wakaanza kushangaa na kumshambulia Rich Mavoko kwamba amekuwa na maisha magumu kiasi kwamba anakwenda kufanya vurugu kwa msanii mwenzie kisa malipo yamepitilizwa muda ambao walikubaliana aweze kulipa. Lakini pia watu wakawa wanadai kwamba mbona Rich Mavoko pamoja na Lulu Diva walionekana wako karibu kipindi fulani wakati Rich Mavoko yuko WCB, kiasi kwamba alikuwa anaandikiana nyimbo na watu wakadai kwamba watu hawa wana uhusiano. Kwa hiyo kitendo cha Rich Mavoko kwenda kufanya vurugu ilikuwa ni aibu kubwa sana, na watu wakadai kwamba tokea ameondoka WCB maisha yake yamekuwa magumu kiasi kwamba hata mtu ambaye anamdai hawezi, akipitiliza muda ule basi lazima aweze akafanya vurugu akaidai pesa kwa nguvu na vitu kama hivyo, ukizingatia kwamba Lulu Diva sio kwamba tu ni msanii mwenzie au ni mtu ambaye walifanya naye kazi, bali pia ni mwanamke. Kwa hiyo imeonekana kwamba Rich Mavoko ametumia nguvu kubwa sana kuipata hiyo hela. Kwa hiyo watu wakaanza kumshambulia Rich Mavoko kwamba amekuwa na maisha magumu kiasi kwamba anaenda kufuatilia pesa zake kwa wanaowadai, kiasi kwamba anatumia nguvu kubwa na kufanya vurugu na vitu kama hivyo. Mwaka 2018 Rich Mavoko pamoja na Lulu Diva waliweza kufanya nyimbo yao ilikuwa inaitwa Ona, na kipindi hicho Rich Mavoko alikuwa bado yuko WCB, ambapo baadaye aliweza kuondoka kwa kudai kwamba mikataba yake haijakaa vizuri na vitu kama hivyo. Kesi ilivyoisha, Rich Mavoko amekuwa bado haonekani kama amekaa vizuri kwenye level zake kutokana na watu wanaomtazama, lakini pia ameonekana kama ni yuko kwenye msongo wa mawazo hivi. Kwa hiyo issue kama hii inavyokuja kutokea kwamba inasikika kwamba aliweza kufanya vurugu au wanadaiwa kwamba alifanya vurugu, inaongezea point kwa watu ambao wanadai kwamba Rich Mavoko anaendelea kudondoka au anaendelea kuwa kwenye hali ngumu tangu ameweza kuondoka WCB. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unahisi kwamba Rich Mavoko vitu anavyofanya hivi sasa vinaafektiwa au vinasababishwa na kwamba yeye kuondoka kwake WCB, kwamba ana maisha magumu au mziki wake haujakaa vizuri, au unahisi kwamba ni swala la kawaida tu kwa mtu ambaye anakuwa amepitiliza muda ambao mlikuwa mmekubaliana kufanya malipo? Kwa hiyo ukishatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, usisahau kusubscribe, lakini pia kuweka notification on ili uweze kupata taarifa video inapowekwa.